Serikali ya DRC na waasi wa M23 wameshindwa kukubaliana ndani ya muda waliojiwekea tangu walipotiliana saini kanuni zitakazoongoza majadiliano yao huko Doha, Qatar. Hatua hii ikiibua hofu kuwa mvutano huu unaweza kuvuruga kabisa mchakato wa mazungumzo na kurudisha nyuma maendeleo yaliyofikiwa katika kumaliza mzozo wa mashariki mwa Kongo. Undani wa taarifa hii na mwenzangu hapa Benson Wakoli.
Waasi wa M23 wamesema watashiriki kwenye mazungumzo hayo ya kutafuta amani hadi pale serikali ya DRC itakapoheshimu makubaliano ya awali ya kusitisha vita. Msemaji wa M23 Lawrence Kanyuka amekiambia kituo kimoja cha habari kwamba wanajeshi wa DRC wameendelea kushambulia ngome zao licha ya makubaliano ya awali ya kusitisha vita, kauli ambayo serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekanusha vikali. Serikali ya DRC kwa upande wake nayo ikituhumu waasi wa M23 kwa kushambulia mikoa ya Kivu Kaskazini na Kusini kila kuchao. Mwezi uliopita serikali ya DRC na waasi wa M23 walisaini rasimu ya mkataba wa kusitisha vita chini ya mpatanishi taifa la Qatar na kukubaliana kwamba kufikia Agosti 18 pande zote zitakuwa zimeafikiana kuhusu suluhu la kudumu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.